Angela Paul. Ngumi ni nzuri, pia napenda sababu ukijituma pia ni nzuri. Napenda ngumi na wenzangu wanaoniangalia natamani na wenyewe wapende ngumi kama mimi. Ndio kitu ninachowasihi.
Utaambiwa leo nakwenda ngumini.
Unategemea kuna kupigwa na kupiga, inatokea jambo moja.
Uko tayari kwa nini?
Hapana, niko tayari kupiga.
Hebu hasa wanawake wenzio ambao wamekuwa wakiogopa pengine kazi nyingine, wanachagua sana kazi za kufanya. Nini unawaambia wanawake wote?
Usichague kazi, kazi ni kazi, endapo una lengo na kazi yako. Ila ukishakuwa na malengo na kitu ambacho unakipenda, lazima utatoka na lazima utafanikiwa kwenye unachokipenda. Ndio, na wasi wakubali, na sisi tunaweza. Ndio, tunaweza na sisi, ndio kitu nawasihi.
Jina naitwa Zuena Joshua Samuel. Jiandaa fiti kabisa. Mazoezi pia ambayo tunapatiwa na mwalimu wetu, kwa hiyo tunanipa ujeuri zaidi.
Naitwa Idi Hamisi Sukari, kocha wa mkoa wa Manyara wa boxing timu ya amateur. Mabondia waliokuja wamekuja wa Moshi, Manyara na sisi Babati na Arusha na Dodoma wamefika, lakini kuna uzito tofauti tofauti, kuna light fly, featherweight, kuna welterweight. Kwa hiyo uzito uko tofauti tofauti tofauti, na umeona kuna buti za wanawake. Kwa hiyo watu wajitokeze tu waje waone ladha tofauti tofauti.
Mabondia wangapi ambao watashiriki?
Karibani kuna mabondia watashiriki, mabondia watashiriki karibia 12. Kwa hiyo tutakuwa na buti sita, ila katika sita na kuna moja ya wanawake.
Kwa nini upande wa wanawake wamekuwa wachache zaidi kuliko wanaume?
Ni kwa sababu mkoa wetu kwanza ni mchanga. Hawa mabondia ukiangalia kama hapa si mabondia wanawake hatuna. Tumepata bondia mmoja tumemwita kutoka Arusha na mwingine kutoka Moshi ili kuhamasisha watu wa hapa mkoa wa Manyara ili waweze kujua kwamba hata wanawake wanaweza kucheza boxing na wakafika mbali.
Kwa nini ushiriki wa wanawake ni mdogo zaidi hasa katika mkoa wa Manyara ambapo ninyi ndipo kwenye kitovu chenu cha wanaume?
Unajua mkoa huu walikuwa watu wengi, wadhamini wengi wamejikita kudhamini michezo mingine tu. Boxing tulikuwa tuko nyuma. Kwa hiyo tuna hapa unavyoona mashindano kama haya tumejishika sisi wenyewe ili kuyafanyaje kunyanyua mchezo huu. Lakini watu wamesahau 2009 sisi ndio tulikuwa mabingwa wa taifa hapa kwenye michezo ya boxing hapa ilifanyika hapa, tuliwanyang'anya JKT. Umeelewa? Kwa hiyo hapa mkoa huu bado watu wanathamini michezo mingine tu, riadha na nini, lakini watu ukiangalia boxing ndio mchezo wa mtu ambaye ana hela. Mtu anaweza akacheza shindano moja akalipwa milioni 200, milioni 300. Kwa hiyo mimi nawaambia tu watu wawekeze hapa na wanawake wajitokeze, watakuja kuwaona wenzao leo, waje kuwaona wenzao leo wanapocheza ngumi vizuri tu. Na wanawake mimi naamini tukiwawezesha kwenye mazoezi watacheza vizuri tu.
Kwa majina naitwa Dr. Joseph Sanga, anafanya kazi hospitali ya mji Babati. Kwanza nafurahi sana leo kuwaona mabondia ambao watapigana leo, na baada ya kuwacheki afya zao, kwa kweli afya zao ni nzuri na wote wana uwezo wa kupigana. Na unajua ngumi haichagui sehemu, anaweza akapigwa kichwani akachanika, lakini na mimi nimeshajiandaa, kama atachanika nitamshona na ataendelea kupigana. Kwa hiyo waandishi wa habari, msio na wasiwasi, karibuni, karibuni sana, tuangalie vipaji vya wana Manyara, Arusha, Singida pamoja na Moshi.
Dosari gani ambazo umeziona kwao?
Naam,
Dosari zipi ambazo katika vipimo umeziona hasa?
hapana, katika dosari kwa sababu tumecheki mapigo ya moyo, asilimia kubwa wote mapigo ya moyo ni ya kawaida tu. Kwa sababu tunasema ya kawaida ni 120 chini ya 80 ya kawaida tu hayo, ambao wanaweza kupigana. Kuangalia uzito, kila mtu anayepigana lazima uzito ulingane, na wote ambao wanapigana uzito umelingana, hamna mtu mpiganaji yote ambao uzito umekuwa mkubwa. Kwa hiyo kiafya wako katika hali nzuri.